So mama akishajifungua mwenyewe kila siku anakuwa na kilo zake 52, 55, lakini akishajifungua amebakia 80. Na kurudi sasa ndo abakia hapo 80 na
Mm. Nakuwa mtihani. 80 ama waongeza.
ama zaidi, unaona.
Mm.
So hii ni one of the complications ambayo the best way, kumbuka mwanamke akishajifungua the basic metabolic rate yake inashuka zaidi, insulin resistance inashuka.
Mm.
Kwa hivyo mama anajaribu anakuwa na lot of saving, estrogen inakuwa juu, ana save a lot of fat, unaona.
Mm.
So the best way, the mwili wenyewe haukusaidii.
Mhm.
Kwa hivyo ukingojea ati mwili ukusaidie, mwili wenyewe umekataa.
Mhm.
Ulipofika hapo unakataa, una kama design ya mbwa unajaribu, amechoka, unajaribu kumvuta, anabaki pale pale.
Kumburuta. Mm.
So the best way for you, lazima upate assistance.
Mhm.
And for obesity, the first important thing ni activity. Lazima utaharak, ujishughulishe.
Mhm. Jishughulishe. Na wenyewe watu wasikia raha, kijifungua mwenyewe mwili utakuja, sina stress.
Na sasa ujue ule mwili ukija unakaribisha maradhi mengine, unakaribisha kisukari, unasababisha pressure, unasababisha ugonjwa wa moyo, vitu kama hizo.
Kweli. Mhm.
So ni kitu ambacho tunajivunia kama Waafrika kuwa na mwili mkubwa, lakini mwili mkubwa una athari zake ambazo si nzuri.
Mm. Oh. Naam.
So the best way ni kufanya exercise, yani kujikeep busy na kufanya exercise. Diet is very important.
Mhm.
So hapa unakata kidogo, unakula a lot of greens, maji kwa wingi, life modification, unarudi katika hali yako ilivyokuwa. Otherwise mwili ukiweka hapo, ukiwacha unabaki hapo.
Unajua mpaka tunywe mauji, tunywe nini, tule, yani vitu.
Unajua the problem is sisi madaktari kama gynecologist, mimi na encourage wakati ule nakwambia kula unini wa suji, unga wa suji, kuna sijui itwaje ile hiyo suji kwa kizungu inaitwaje?
Mhm. Mhm. Mm. Ah. Jina.
Samolina sijui, sio samolina ndio nakwambia uje pojo pojo nini nini, unaona.
Eh. Ah. Mhm.
So tunakuencourage wewe ule vyakula ambavyo vitakunonesha, lakini nia yetu sisi ni yule mtoto maziwa yatoke vizuri,
Tafanya yani ni bora ule kitu ambako kitafanyisha upate maziwa.
maziwa yes, upate maziwa.
Mhm. Mm.
So wakati ule wa ile wiki 6 ama miezi 3, sisi huwa hatuogopi sana.
Mm.
Hata ule mwili ukija uache kidogo, kwa sababu tunataka yule mtoto.
Mhm.
Ukijaribu sasa anza kuna diet, sijui chai yako green tea, sijui unajistarve, sijui ile inaathiri maziwa.
Mm.
Kwa hivyo yule mtoto anaumia.
Mm. Kweli.
So kwa ule muda inakubalika. Kumbuka huu mwili utakuwa nao kwa muda mrefu.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Na kama kidaktari tunatarajia kwamba ukipata ujauzito upate baada ya miaka 2.
Mhm.
So ile miezi 6 tunaitoa kwanza. Unaachiwa wewe utumie vile unavyokula au kule nini vitu ambavyo vya kuongezea maziwa.
Mm. Mhm. Mhm.
Lakini baada ya miezi 6 sasa uanze kupoteza zile kilos.
Manake pia baada ya miezi 6 mtoto ananyonya, lakini pia si sana vile, manake utamwanzisha chakula.
Si sana. Ndio kabisa kabisa, yes.
Mm. Okay.